Tabora, karibu Toronto.
Mpaka leo tuna siku ya 18 pikipiki zetu zimekamatwa.
Polisi wa Tabora wana tabia, wakikukalili umewasema kwa mtu anayekuzidi. Loka.
Wakizungumza katika kikao elekezi uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini hapa, Abbas Nasolo, Zakaria Lupia na Yegela Moses wanadai kutopelekwa mahakamani kwa wakati kuna athiri biashara yao na familia.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuna tamko alitoa kuhusu notification kwamba itakuwa kosa moja shilingi 10,000. Sasa ni vipi utaratibu huo unachelewa, sababu bado tunaendelea kutoa 30 na kuchomwa ndani pia?
Ndio tuna makosa kwa sababu leseni zetu zimekwisha muda. Tulikuwa tunaomba serikali kama ni faini ya 30 tulipe 30, kama ni faini ya shilingi 10,000 tulipe shilingi 10,000, kwa sababu sisi tuna familia, vile tuna mikopo na tuasili sana, tunashindwa mikopo tunailipaje mpaka dakika hii.
Pikipiki zetu nyingi kweli ziko pale zimekamatwa, lakini mwisho wa siku tukaambiwa 30,000, na hiyo 30 tunaambiwa mashine haijaja, sijui kutoka wapi. Sasa labda leo DTO atuambie lini atatupeleka mahakamani ili tukapate haki ya pikipiki zilizoko pale.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Tabora Abeli Lutinginya, mbali na kutaja makosa yao ya kuendesha pikipiki bila leseni, anawaeleza kuwa faini ya 10,000 bado haijathibitishwa na serikali. Kinachoendelea kwa sasa ni mahakama ndiyo mwamuzi.
Kwa mpaka saizi bado zinafanyiwa configuration waweze kuinsert hiyo 10,000 iweze kutumika. Kwa maana unaona mpaka saizi inatolewa elimu, na kama sio elimu basi utachukua utaratibu wa kupelekwa mahakamani ukalipie wapi? Mahakamani. Kwa hiyo baada ya mahakamani, nadhani utaratibu ulielezwa na ofisi ya Fando CB, mtarudi kuja kuchukua hizi pikipiki zenu kwa sababu bado ziko kwenye swala la mambo ya kesi.
Mara baada ya kusikiliza kero zao, mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Nawanda anawashauri kujitathmini upya na kuhakikisha wanatii sheria bila shuruti.
Hamna jibu kwa sababu jibu lake natakiwa niwaambie kusema msiendeshe, si ndio? Sheria ya nchi, na mimi siwezi kupinga sheria, na mimi nimekuja hapa kutekeleza na kuilinda nini? Na nimeapa kuilinda katiba. Kwa hiyo jamani, kama huna leseni, tunavyoondoka hapa tuanze kujiorodhesha wale ambao wanataka kupata nini? Mafunzo. Kwa hiyo yale yote ambayo sisi bodaboda ambayo mnatakiwa kufanya mfanye, na sisi serikali kwa upendo wetu tufanye nini? Fanye.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.